Imeelezwa kuwa mgodi huo una jumla ya mashine za kusaga mawe ya dhahabu maarufu kama kalasha 100, na kila kalasha lilikuwa likitumia 120,000 kwa siku kwa ajili ya kununua mafuta ya diesel, hali iliyochangia kwa ujumla wao kutumia zaidi ya milioni 5 kwa siku.
Tuna migodi ina area kama sita. Area kubwa ambayo tunayo hapa, area B, ilikuwa inatumia mafuta kwa siku 900,000 na sehemu, lakini bado kuna area F ilikuwa inatumia mafuta kama ya 200,000. Kuna area nyingi ambazo kwa siku tu kiuchache tulikuwa tunatumia kama mafuta lita 2,000 kwa siku ambazo ni sawa na milioni 5. Tumeendelea hivyo, tumefanya kazi kwa kujikongoja huku tukilipa mapato ya serikali. Kwanza tunategemea hata huu uchimbaji tunaochimba wa kutumia matimba tubadilishe mfumo sasa. Hili la umeme limemalizika, ni la kwanza. Tunaenda hatua ya pili. Tuiombe serikali sasa tuwezeshe tena tuweze kutumia winchi katika kuchimba.
Kufuatia kilio hicho, Wizara ya Nishati imewasogezea huduma ya umeme wachimbaji hao wachimbe kwa tija na kuongeza mitaji yao itakayowezesha kulipa kodi serikalini.
Wameshaweka transformer kubwa moja ya KVA 315. Hapa hatuweki transformer za KVA 50 wala za KVA 100. Tunaweka transformer kubwa za uchimbaji za KVA 315 na kuendelea, na tayari tumeshafunga transformer moja ambayo nitaiwasha leo. Nyakafuru oye! Hatua inayofuata, nilikuwa nawauliza mameneja wangu na wataalamu wangu, zitakuja transformer nyingine tatu kubwa za namna hiyo hiyo na zote zitafungwa hapa Nyakafuru ili umeme uwe mkubwa wa kutosha wachimbaji wa madini, sio kwa ajili ya kuwasha taa peke yake.
Baadhi ya wachimbaji wameeleza adha waliokuwa wakiipata kabla ya kupata nishati ya umeme.
Mtambo wetu wa generator ulikuwa unatumia lita 480 kwa siku, ambao ukipiga hesabu unakuta kwamba tulikuwa tunatumia zaidi ya milioni, ambayo kwa kweli ilikuwa ina mgharimu mchimbaji.
Hata mimi mwenyewe nina garasha, nitajitahidi tu nilipie ili nifunge umeme kwenye garasha langu ili tupate faida kubwa.
Sasa hivi uchimbaji wetu utaboreka kwa sababu kilichokuwa kinatusumbua hata kukimbia kuyaacha maduara, maji yalikuwa yanatuzidi, gharama zilikuwa kubwa za dizeli. Lakini kwa sababu sasa ya umeme gharama zitapungua, nadhani tutaboresha maisha yetu, lakini na maendeleo kwenye wilaya yetu yatakuwepo.
Huduma hiyo ya umeme katika machimbo ya Nyakafuru itawanufaisha zaidi ya watu 3,000 wanaofanya shughuli mbalimbali katika eneo hilo. Esther Sumira, Azam News.